Waraka ibn Naufal akamwambia Muhammad, natamani siku hiyo ya watu wako watakapokuja kukutoa niwe kijana, natamani ningekuwa kijana wakati huo. Muhammad akashangaa, watu wa Makka wanavyonipenda, muamala wangu na wao walivyokuwa mzuri, watanitoa kweli? Akamuuliza Waraka, je, wao ni wenye kunitoa mimi? Akasema ndiyo, hakuna yoyote aliyekuja na mfano wa hayo ambao umekuja nayo wewe isipokuwa anafanyiwa uadui. Na hili lifahamike kwamba kila anayekuja na jambo la haki la kuleta mageuzi na mabadiliko na maendeleo huwa anapigwa vita. Wakati mwingine hupigwa vita na wakati wake wa karibu. Na huu ndio umefika wakati sasa wa kujifunza kupitia historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matukio yake yaliyomkuta kwa watu wake wa karibu na jamii kwa ujumla, kisha tuyaingize katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia Muhammad hakupewa utume na Waraka kama baadhi ya wapotoshaji wanavyodai. Kwa Waraka alikwenda kutafsiriwa kile kitendo tu.